Hii inashangaza sana hii. Umejuaje kama niko hapa?
Kwa sababu nakufuatilia sana.
Wewe una masiara sana wewe. Kwa siku hizi tunafuatiliana au vipi? Unajua nyumbani natoka saa ngapi? Nafanya kazi gani, nakula nini? Na saa ngapi? Na ninaenda wapi kwa wakati gani? Hauna kazi wewe ya kufanya? Hauna kazi ya kufanya? Nakuuliza, hauna kazi ya kufanya? Kwa nini unifuatilie?
Sio kwamba mimi napenda kufanya hivi, ila inanibidi tu nifanye. Kwa sababu nakupenda.
Wewe unasemaje?
Nakupenda Ramso.
Macho yamethibitisha kilichotokea, moyo wangu nakataa, penzi utalimulika ndo livyoniongopea, sambona umezimata. Macho yamethibitisha kilichotokea, moyo wangu nakataa, penzi utalimulika ndo livyoniongopea, sambona umezimata. Macho yamethibitisha kilichotokea, moyo wangu nakataa, penzi utalimulika ndo livyoniongopea, sambona umezimata. Macho yamethibitisha kilichotokea, moyo wangu nakataa, penzi utalimulika ndo livyoniongopea, sambona umezimata. Macho yamethibiti.
Nyota, naomba usiamini kile kilichotokea hapa ni kweli. Huyu ndo kanikuta mimi nimesimama hapa. Naomba ufute kila kitu. Yaani hii sio kweli kabisa. Hii sio kweli. Sio kweli kabisa.
Nyota, uliniambia kuwa una mahusiano na huyu, lakini ona, inaonyesha kabisa wewe na huyu mna mahusiano. Kwa nini hukuniambia shoga yangu?
Relax. Relax. Mimi na huyu hatupo kwenye mahusiano kabisa. Mimi huyu ni rafiki yangu tu. Na aliniita hapa alisema tu na maongezi na mimi. Mimi na huyu wala hatupo kwenye mahusiano wala hatuna kwenye mapenzi yoyote yale. Hatupo. Please. Kama unataka nigombanishe mimi na rafiki yangu, hiyo sahau. Ninaomba tu ujue hitaji la moyo wake. Mimi siwezi kuwa kikwazo cha kukosa kufuraha ya rafiki yangu. Ngoja niwaache.
Nyota, sikilize basi.
Ramso, nakijua unachotaka kuongea ni kuniumiza tu.
Macho yamethibitisha kilicho.
Oa, leo nimekuta pale najua. Nimekuona pale na wasichana wawili. Sasa mimi nakwambia kweli, nakupa ushauri ndugu yangu. Yule Nyota achana naye. Sio mtu mzuri, yani anakufai.
Wewe unaelewa nini kuhusu mapenzi?
Mimi nakwambia yule mwingine, mtu mwingine anakwambia kupenda, bado mpende huyo ndo anakufaa, lakini wewe unamtaka wewe yule Nyota, mimi nakwambia kufai, atakuja kuharibia maisha yako.
Mimi nampenda Nyota, haijalishi sijui yukoje, sijui ananipeleka mbali, sijui atafanya nini. Baada ya nishampenda. Mimi yule mwingine simpendi. Simpendi kabisa, mimi nampenda Nyota.
Sasa nakwambia, ila ipo siku nakwambia utakuja kukumbuka yule akufai, achana naye, mpende mwingine, yule ndo anakufaa, ambaye angalia kabisa size yako. Wewe Nyota anakufaa size yako.
Hamna, haiwezekani. Yule mimi nampenda na unajua ukishampenda mtu haijalishi yupo kwenye situation gani au yupo na hali gani au yuko na maovu gani na mabaya gani. Mimi nampenda Nyota na nishasema nampenda. Wewe unaniambia unalazimisha mimi nimpende yule? Moyo wako moyo wangu.
Na sawa kwa ushauri wako. Sawa. Ila utakuja kukumbuka nakwambia.
Haya, poa.
Haya.
Yamethibitisha kilichotokea, moyo wangu nakataa, penzi utalimulika, ndo livyoniongopea, sambona umezimata.
We mtoto, mbona nifuatilia? Maana tangu mwanzo natoka huku na kuona nifuatilia fuatilia nyuma. Unataka nini? Umetumwa?
Nakutaka wewe.
Unanitaka mimi? Jiheshimu. Katoka ndugu yako, sasa hivi unanifuata wewe. Hivi nyinyi watoto mmetumwa? Eh? Au HB wangu ndo unawapagaisha eh? Hadi vitoto vya 2000 HB wangu unawapagaisha, si ndio? Mtoto, koma. Sawa? Mimi sio kama vitoto wenzenu hivi hapo mshazoeana kuitana itana uchochoroni. Mimi sio size zenu. Sawa? Fuata mambo yako.
Kama mwanaume kweli nipige busu. Wewe si mwanaume kweli nipige busu sasa.
We mtoto, unajiamini nini sana? Mchana kweupe kabisa unaniambia nikupige busu. Eh? Unaona mimi mwana maajabu eh? Kwa unadhani mimi nashinda kukupiga wewe? Na mimi mwenzako naweza. Afu wenyewe isitoshe ni michezo yangu, nishazoea.
Maneno sio mengi, fanya kwa vitendo.
Macho yamethibitisha kilichotokea, moyo wangu nakataa, penzi utalimulika, ndo livyoniongopea, sambona ume
Wewe sikiliza, mimi ni kaka yako. Sawa? Niheshimu. Siku nyingine nitakuja kukupiga makofi. Sema na bahati dada yako amefika.
Wewe usijifanye mimi crazy. Nimeona kila kitu. Yaani nimekuona kabisa unataka kumpiga busu mdogo wangu, alafu unaniambia tena alikuwa anakufuata. Kwa mimi ni chizi?
Lakini dada, hawa wadogo zako Su na huyo hapa ni wananisumbua wenyewe dadangu.
Wewe ni mtu mzima. Hivyo unabidi wafunze watoto. Siku ile nimekuona pale nyumbani unamwangalia Su kwa mahaba, nikakuangalia nikakukaushia. Sasa tena kwa mdogo wangu. Hivi wewe unajua wadogo zangu unapata nao shida kiasi gani?
Lakini Nyota, tusifikie huko Nyota. Sawa? Huyu mdogo wako ni yeye mwenyewe tu anafika hapa ananizalilisha.
Mdogo wangu wapi? Mdogo wangu wapi? Wewe naomba uende nyumbani. Yaani leo unakukata hii miguu yako, haya makalio, hiyo miguu yote kila kitu. Wewe sasa chagua. Marufuku pale kuja nyumbani kuchota maji ama nikupeleke polisi. Unachagua nini?
Ah ah, Nyota, tusifikie huko sasa. Sasa mimi polisi naenda kufanya nini na nitakosa maji, nitaenda kuchota wapi maji lakini? Yote ni wadogo zako wanasababisha
Unavyoniambia una makosa unanichanganya wewe, unajua? Yaani nimekukuta na mdogo wangu unaniambia una makosa wewe. Nenda bwana, usinichanganye na wewe. Na wewe
Macho yamethibitisha kilichotokea.
changanya kabisa, wewe ni mdogo sana nakupiga mwenyewe. Sitaki kuniambia ulimwengu unakupiga. Yaani wewe unakupiga wewe mwenyewe. Yaani mambo yako kijinga kijinga, peka miguu yako.
Macho yamethibitisha kilichotokea, moyo wangu nakataa, penzi utalimulika, ndo livyoniongopea, sambona ume
Mbona nipita kama unijui, shida nini?
Yaani amenikila huyo mtoto leo, lazima nikavunje miguu yake.
Ndio mkaripia kiasi hicho.
Unajua la msoa watoto wananichanganya akili. Mara kwanza Su, lakini na huyu naye ungejua alichokifanya.
Sasa ukimkaripia kama hivyo atakuwa hakuelewi.
Yaani kaniboa sana.
Sasa natamani sana nipate muda wa kuongea na wewe. Lakini kila nikikukuta naona kama una mambo mengi sana.
Macho yamethibitisha kilichotokea, moyo wangu nakataa, penzi